Watoto, njoo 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 mtoto, njoo njoo njoo. Natarajia kuwaona watoto wazuri wakipita mbele kwa ajili ya somo lao zuri. Njoo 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 mtoto, njoo njoo njoo. Njoo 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 mtoto, njoo njoo njoo. Tujifunze wote pamoja, njoo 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 mtoto, njoo njoo njoo. Habari mtoto mzuri unayetutazama,
How are you, good children?
ambaye yupo hapa kanisani na unayetutazama kwa mitandao yetu ya kijamii.
The one who is here in the church and the one who is following us through online.
Ni wakati wako mzuri tujifunze neno la Mungu.
Say your good moment to learn the word of God.
Huko uliko kaa na utulie, sasa tunaomba.
Where you are, just sit calmly while praying.
Mtoto mzuri, nani atufungulie kwa ombi?
Who is going to pray for us?
Aya, tumuombe dada hapa tupatie ombi.
Sweet sister, give us the word of prayer.
Mungu Baba unaishi juu mbinguni, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Asubuhi hii tulivyokuwa tumeamka, tumekuja katika kanisa lako, pia tutasikiza neno lako katika kuhusu kipindi cha watoto. Mungu naomba utubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina, mtoto mzuri ametupatia ombi.
Amen. A good child has given us a word of prayer.
Somo letu la leo ni zuri sana watoto.
Our lesson of today is very good, children.
Linasema usifadhaike.
Don't worry.
Linatoka katika kitabu cha Yohana 14.
It's from the book of John 14,
Nalo linasema,
and it says,
mtoto mzuri nani anajua kusoma asome?
good children who knows how to read can read for us.
Aya, tusomee hapa Yohana Mtakatifu sura ya 14 fungu la kwanza na la pili.
Can you read for us? John 14 verse 1 and verse 2.
Sura ya 14 fungu la kwanza na la pili.
John 14 verse 1 and verse 2.
Aya, soma.
Msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you.
Mtoto mzuri ametusomea fungu inasema
A good child has given us, has read for us the verse which says,
msifadhaike.
let not your heart be troubled.
Najua watoto wengi wanapenda sana visa.
I know many children like his stories.
Sasa leo twende tupate kisa cha watoto hawa wawili.
As they get the story of two kids.
Hawa watoto walikuwa ni Juma pamoja na Joni.
They were Juma and John.
Walikuwa ni watoto wanaosoma shule moja darasa la pili.
They were schooling in one school in Standard 2.
Lakini Joni familia yao ilikuwa ni wanamtumikia Mungu.
John's family was serving God.
Na Juma walikuwa hawamtumikii Mungu.
And Juma's family was not serving God.
Sasa John alikuwa ni rafiki yake Juma.
John was a friend to Juma.
Lakini Juma kwa sababu familia walikuwa hawamjui Mungu,
Because Juma's family was not aware about God,
alikuwa analelewa na wazazi wake kawaida, na bahati mbaya Juma mama yake alifariki.
he was nurtured by his parents, but his parents died.
Na baba akapata mwanamke mwingine, kwa hiyo Juma akanalelewa na mama wa kambo.
And the father got another wife and was nurtured by the stepmother.
Lakini Juma kwa sababu alikuwa na huzuni sana kumpoteza mama yake,
Because Juma was sorrowful for losing his mom,
na huyo mtoto wakati anaenda shule alikuwa na huzuni.
when he was used to go to school, he was afraid.
Hivi mtu ukiwa na huzuni unakuwaje?
If you are sorrowful, how do you look like?
Unahuzunika.
Someone who is being sorrowful.
Unakuwa huna raha. Hata wenzako wakienda kucheza wewe hauchezi.
Even when your fellow are going to play, you are not playing.
Wakati mwingine unalia, moyo wako hauna furaha.
Sometimes you cry, you are not happy.
Watoto wazuri wanapenda kuhuzunika. Ni wangapi wapunge mkono?
How many want to be sorrowful? May you wave?
Ha, mnapenda kuhuzunika?
You want to be sorrowful.
Hampendi kufurahi.
You don't want to be happy.
Lakini John, familia yake walikuwa wana furaha na yeye alikuwa ni amechangamka.
But John, his family was very happy, and also even himself was happy.
Kwa hiyo akawa anamuona rafiki yake Juma hana furaha.
So he saw his friend Juma, who was not happy.
Akamwalika siku moja uje kanisani kwetu,
One day invited him to come in his church
uje ujifunze pamoja na sisi.
so that you may come to learn with us.
Na alipoenda kanisani kwao akakutana na mwalimu mzuri,
When he went in his church, he met a very good teacher.
na akawaambia nyumbani kwetu mbinguni
And he told him that at our home in heaven,
kuna furaha kubwa, kwa hiyo tusifadhaike.
that is full of happiness, we are not supposed to be troubled.
Na hayo ni maneno ya Mungu.
These are God's words.
Juma akasikia na akarudi nyumbani.
And Juma heard this and he went back home.
Akaendelea na huzuni yake.
And he continued with his sorrowfulness.
Lakini John hakuweza kumwacha rafiki yake.
But John did not leave his friend.
Akaendelea kumtia moyo.
He kept on encouraging him,
Akawa anamkumbusha usifadhaike. Mtoto mzuri sema msifadhaike.
reminding him not be dismayed.
Usifadhaike.
Hey, don't be worried.
Tena.
Usifadhaike.
Don't be worried.
Na kila wakikutana anamwambia tena neno gani?
When they meet, he was used
Usifadhaike.
Akawa
to tell him which word? Don't be worried.
usifadhaike. Kila akikutana naye anamwambia usifadhaike, usifadhaike.
Every time they were used to meet, he was used to tell him, do not be worried.
Na wakawa wanaomba.
And they were used to pray.
Na siku moja Juma,
And one day, Juma,
kwa sababu yule mama yake alikuwa ni wa kambo,
because he had a stepmother,
na alivyokuwa akiishi naye alikuwa hamjali, anamtesa,
and the way they were living, she was just troubling him.
na ndio maana alikuwa na huzuni siku zote.
That's why he was sorrowful all the time.
Yule mama siku moja akapata changamoto,
One day, that mom got a problem.
akaumwa, akalala kitandani.
She became sick and asleep on her bed.
Na ndipo Juma akachukua jukumu la kumhudumia yule mama yake.
And Juma attended her.
Akamwambia, mama yangu usifadhaike.
He told his mother that, Mom, do not be worried.
Rafiki yangu John aliniambia kuna Mungu anayesema usifadhaike, maana nyumbani kwake kuna furaha.
My friend John said that don't be worried because at their home place they is full of happiness.
Na ndipo akamwambia mama, naomba tuombe.
And one day he told her that, Mom, let's pray.
Mama yake na yule kijana wakaomba.
And that mom with that guy, they prayed.
Na ndipo mama akapata unafuu kwa sababu waliomba kwa imani.
And that mom was relieved because they prayed in faith.
Lakini yote limepitia katika neno linasemaje watoto?
And that one comes from the word says, children,
Linasemaje?
Usifadhaike.
don't be troubled.
Usifadhaike.
Don't be troubled.
Usifadhaike.
Don't be troubled.
Usifadhaike.
Don't be troubled.
Kwa hiyo watoto wazuri, tunapotembea tusifadhaike, maana
So good children, when we walk, let we not be troubled.
kwa sababu Mungu yuko anatuandalia makao mbinguni.
Because God is there preparing for us a mansion in heaven.
Na yule mama alivyopona
When that mom was relieved,
akampenda kwa dhati, hakumtesa tena Juma.
she loved him very much and did not disturb him again.
Na furaha ya Juma ikarudi kama vile analelewa na mama yake aliyemzaa.
And the happiness of Juma came back, restored.
Lakini yote kupitia neno gani watoto?
That one was through which word, children?
Fadhaike.
Neno gani?
Usifadhaike.
Don't be troubled.
Wangapi wanaahidi kwamba akikuta rafiki yake ana huzuni atamwambiaje?
How many are promising that when they meet friends, they will say which word?
Usifadhaike.
Don't be worried.
Kwa sababu nyumbani kwa nani?
Because you are in which house?
Nyumbani kwa Mungu. Nyumbani kwa nani?
Kwa Mungu.
You are in God's house.
Anatuandalia makao mazuri, tusifadhaike.
In God's house, He is preparing for us good mansions, lest we not be troubled.
Haya, tusogee hapa karibu.
Lest we come out, nearby.
Nani mtoto mzuri atatuombea tufunge?
Who is going to pray for us?
Kwa sababu alianza dada, sasa atafunga kaka.
Because we started with sister, now the brother will finish his prayer.
Haya, kaka Samueli, tupatie ombi.
Tuombe.
Samuel, give us the word of prayer.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutulinda masaa tunakokwenda kujifunza neno lako, naomba ukatende katuongoze katika jina la Yesu, amina.
Amen.